Ile mambo Maanzo wameongea hapa na viongozi wameongea mbele yangu, mambo ya ubomoaji wa kiholela mimi Sisupport. Katiba ya Kenya Article 40, it is very clear. Hata kama serikali lazima ibomolee mtu imuondoe, watu wote wanachungwa na katiba. Lazima wale watu serikali waongeleshe, iwalipe fidia, waonyeshwe mahali ya kwenda, ndio ubomoaji ufanyike. Tunasikia Gikomba yanaenda kubomolewa. Hakuna watu wanasimama na serikali kama wa traders wa Gikomba. Na mimi namwambia rais, najua unaanza safari leo, utafika kesho. Ukifika hakikisha ubomoaji wa kiholela holela umesimamisha, because hawa ni Wakenya ambao wamesimama na sisi, wamesimama na serikali yako, wamekuweka kwa kiti na utakuja kuwahitaji tena. Na kama lazima ubomoaji ufanyike, basi ufanyike kulingana na katiba ya Jamhuri ya Kenya ambayo inasema watu waitwe, tuongeleshane na wao, walipo fidia ama waoneshwe mahali wanaenda. Tunajua ile kazi ulifanya, watu walipewa 10,000 10,000, watu wetu kule Nairobi kwa vijiji, but 10,000. Tunakuomba rais, hiyo mambo uangalie. Na rais ni kiongozi ambayo anasikia mambo ya watu wengine. Rais akija Makueni, Maanzo wewe unakuwa hapo, wewe hata wewe unakuwa hapo, naye ni mtu wa kusikia. Pigeni swali na yeye, mwambie watu wa Makueni hawataki ABCD na atawasikiza. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.